Yes guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe. Mazee, like pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Unakula hasira?
Acha nimeze hasira.
Mike, vipi kaka?
Yeah, I'm okay with a lot of disappointments. Yeah.
Why are you disappointed? What were you looking for in this match ndio ukuwe disappointed kwamba haujashinda?
Why am I disappointed? Number one, I'll never stop complaining about our center forward. Number two, today our players were very, very, very low. Mtu kama Amad, if I rate Amad to this game, he was just under five. Under five, Amad, only one shot. Only one.
It was your only shot
Only one for Amad.
for Manchester United.
Not for Manchester. There is another one. But I've just only seen two shots being blocked by the keeper. For the real, first half, one. Second half, one. Now, what were we doing? What were the players doing in the field? Amorim, what's wrong? Lakini kama mi naweza complain more about the forward. If you have a forward who is not delivering, how do you expect the midfield to deliver? How do you expect the defense to be okay? Unajua wakati forward pale mbele ana participate na ana concentrate. Ukifunga unapatia full team morale. Sasa mtu kama Maguire anatoka nyuma anaenda kufunga hata kama ni offside, anaenda kufunga, inamaanisha Højlund pale mbele ni bure kabisa. Nothing. Anafaa kutolewa hapo aende akacheze huko kwetu. Kuna aka kampira kanagonganga wasichana tunaitanga liso. Anafaa kutoka huko aende akachezange hiyo juu yenye anaweka pale ni nguvu tu. Yeye anapeleka maugali zake pale, anasahau kama anafaa kufunga. I'm very, very disappointed with Højlund na kama hii ndio timu Amorim anapeleka finali pale, Højlund start in first 11, we are losing. Yeah. I'm very, very, very much disappointed. Ati si ati Chelsea walikuwa wanacheza. Chelsea hawana game. Sijaona game Chelsea wamecheza. Only that one goal. Reece James, congratulations. Amegeuza Garnacho vizuri sana. Me, I'm a Manchester United fan and a football fan. I have to support the both sides. Hapo Reece amecheza nzuri sana. So, if you participate, the same same to, naweza sema the same same to Chelsea. Forwards wa Chelsea, they are not delivering. Imagine defense, Reece, defense. Cucurella, defense. What's wrong with these teams? Ni nini shida? Are we
Okay. How do you take it that watu wengi tulikuwa tumetarajia, mafans na watu na wachanganuzi wengi wa mpira walikuwa wametarajia Amorim hatapatia hii game uzito na labda atachezesha kikosi hafifu akiwekea fainali kikosi, but tumeona amefield wachezaji wake the best of his team, na licha ya kuwa hawajashinda but amechezesha kikosi yake ambayo ni nzuri.
What I can say, if you just look back, those EPL amekuwa akizichukulia negatively. This is the second last match. Hajashinda since after that break, only one draw. Out of, I think it's more than 6 matches EPL, more than 6. Only one draw. Others lose. No win. Now, what was he doing? Now, I think amekuja akichukulia game serious, alikuwa anataka ushindi, but with Højlund you can't win. Let me say that. So alikuwa anatarajia ushindi, but the things turned around. He lost again. Now the last match is against Aston Villa. The same same Aston Villa, they are fighting for top 4. Now I can see things just changing again. Though I'm not sure with this Amorim's start with Højlund. I'm very war sana. Acha nitumie hiyo msemo hutumiwa na mwimbaji wa huko kwetu.
I'm very war sana, yani niko na hasira sana na hii kikosi yetu walai. Haki hapa kuna shida. Kuna shida tu. Tunaumia.
Thank you.